Uko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana amechukua. Jina la Bwana na libarikiwe. Baba Mungu, tunakuja mbele zako Baba, mchana
Sahau warushe kwa kaburi walani timu hii.
kupendeza tena Mungu. Imefika wakati huu Baba, tunataka kuweka mabaki yake.
Bwana, wewe umenena wazi wazi ya kwamba tuwe na ufahamu jinsi ambavyo yale yanayokuja baada ya haya kuishi kwetu. Basi dada wetu ndiye huyu, Mungu wangu, tunauinua mwili wake Baba Mungu wangu, tukinuia kurudisha katika mavumbi ulikotoka. Basi utakuwa Mungu katika mji na boma hili, utawatawala Baba wanapotoka, wanaporejea, utawalinda na kuwahifadhi. Wewe utasalia kuwa Mungu wa pekee, kimbilio na mfariji mwema, mwelekezi ambao utawajulisha hata mengi hawajayajua. Basi Mungu wangu, endelea kuwatunza na kusalia kuwapa tumaini, wakijua kwamba sisi ni wapitaji tu, lakini Baba, mwisho tutakuona ikiwa nasi pia tumeamini. Basi tumeamini ya kwamba yale yote ambayo yameshuhudiwa katika ulimwengu huu kwa ajili ya dada wetu na Roho Mtakatifu tumeomba na
Atoke.
Wewe umenena wazi wazi ya kwamba tuwe na ufahamu jinsi ambavyo yale yanayokuja baada ya haya kuishi kwetu. Basi dada wetu ndiye huyu, Mungu wangu, tunauinua mwili wake Baba Mungu wangu, tukinuia kurudisha katika mavumbi ulikotoka. Basi utakuwa Mungu katika mji na boma hili, utawatawala Baba wanapotoka, wanaporejea, utawalinda na kuwahifadhi. Wewe utasalia kuwa Mungu wa pekee, kimbilio na mfariji mwema, mwelekezi ambao utawajulisha hata mengi hawajayajua. Basi Mungu wangu, endelea kuwatunza na kusalia kuwapa tumaini, wakijua kwamba sisi ni wapitaji tu, lakini Baba, mwisho tutakuona ikiwa nasi pia tumeamini. Basi tumeamini ya kwamba yale yote ambayo yameshuhudiwa katika ulimwengu huu kwa ajili ya dada wetu na Roho Mtakatifu tumeomba na
Atoke.
Atoke.
Ndio hiyo nilikupea ya black, akanipea ya white yenye ilikuwa imeisha.
Tusonge tu nyuma kidogo, familia waone tu. Pole pole kabisa. Pole pole kabisa. Songe kidogo.
Mama naye.
Wacha tu wapange.
Kaburi i tayari kunipokea. Ni kweli wako kwangu wenye kufanya dhihaka. Jicho langu hukaa katika kunifanyia uchungu kwao. Nipe rehani basi, uwe dhamana kwa ajili yangu kwako wewe mwenyewe. Kuna nani atakayepana mikono nami?
Mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya.
Lakini wako wachache huko Sarde ambao hawakuyachafua mavazi yao. Tukiwa na tumaini thabiti pasipo shaka la ufufuo kwenye uzima wa milele na Bwana wetu Bwana Yesu Kristo atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu kwa uweza ule wa kuvutisha vitu vyote viwe chini yake. Amina. Mwenyezi Mungu na Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru wewe ndiwe Baba wa pekee, mwelekezi, Mungu ambaye Yesu ndiye mfariji wa karibu. Basi tazama, tumemaliza safari hii na hali hii ambayo wewe umekuwa kimbilio tangia haya yote yatendeke katika boma hili. Na Yesu, wakati huu tumefikisha tamati, tukijua kwamba wewe ndiye utakayesalia kuwa Mungu wa hili boma.
Ya kwamba mwenda zake dada wetu Linda, Baba Mungu wangu, ataenda na ume mchanga, na wote ambao wamesalia wakaone amani, kwa sababu watakuwa wananyenyekea na kumtumainia huyu Mungu ambaye ndiye muumba wao. Basi wacha ukaendelee kuwa kimbilio lao katika kila hali, wajue ya kwamba wao ni washindi, kwa sababu ungali unawatunza na kuwaongoza. Asante kwa mamaye, asante kwa mtoto, ndugu zake na dada zake, asante hata kwa jamaa na ukoo kwa upana. Baba, utasalia kuwalinda na kutawala, ili baadaye kila mmoja anapotoka katika mji huu awe na ile la kushuhudia ya kwamba Mungu umewalinda na Mungu unaendelea kuwaneemesha. Basi utukufu na sifa utakuwa ni kwako. Vyote vitakavyotendeka, Baba Mungu wangu, viwe ni vya kulitukuza jina lako. Mahali popote utakapohusika, Baba, iwe ni mahali ambapo ataliinua jina lako, basi na utukufu utarejelea wewe. Ikiwa kuna hila na njama na miinuko zote na hata usemi na mambo ambayo ni ya giza, katika jina la Yesu Kristo atapata kushindwa, bali wewe utatawala na wewe utalinda na wewe utawaongoza. Watasalia ndani mwako na wewe utakuwa baba wao na Mungu wao. Na haya yote tunaomba tukiamini katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tumeomba na kuamini.
Kama mama yake.
Hmm?
Nilikuwa naenda kuzika mama yake.
Mama yake.
Nimeona yani kwa matanga mingi tuseme penye yuko sasa Linda. Mtoto hutolewa.
Ah, ah. Siku hizi wanazika tu.
Naona
Zamani si yuko tunaita mama yake. Atafika age atauliza, sio? I was not there. Then wanatoa picha wanamwonyesha. Tunampea uhuru.